So there is a video I made kitu kama one month ago about investment na about kujenga nyumba. But there's some people, yani this simple mathematics ya kuunderstand kuwa what I was talking about imewashinda until now. I don't know kama hii kitu kidogo hiyo simple mathematics yenye nilikuwa naongelea inakushinda kuunderstand until now. That's why I ask you, utakuwa na patience ya kuweka pesa yako pahali na uifungie for one year ukingojea i accumulate profit? Wewe utakuwa unaamka kila siku asubuhi unachungulia, unaangalia imeingiza 10 bob, imeingiza 20. No? So there is this video I made about kujenga nyumba, yeah? And I think most of some people, not all of you, others walinielewa very well, but some people, they didn't understand what I was trying to say ama to imply. So ile time nikisema about story ya kujenga nyumba, I was talking about dead investment. Some people unaenda huko, we are outside the country huko, you save for almost 10, 20 years only to build a house yenyewe mwenyewe hauishi huko. Niliwaambia kama nyumba familia yako haishi, mi my family inaishi hapa. Kama nyumba si ya investment, si ya rentals, hakuna rent inakuletea. Usikimbilie kujenga nyumba ikae tu hapo for nothing, yeah? For nothing, kwa sababu hakuna kitu yote yenye una save nayo. Instead ya kukimbilia nyumba kujenga na ikae hapo for nothing, chukua hiyo pesa yako iweke kwa investment kwanza. Siku ambayo utakuwa uko ready sasa kujenga nyumba yako, uende ukae hapo ama wewe rent, kwa sababu watu wengine wanakimbilia kujenga nyumba then inafika pale amekwama, amekwama, pesa imekata kufika nyumba. Unaona there is a house around hapa, unaona nyumba kama ya msee hapa around kwetu iko wapi? Ah, inakuanga na hiyo side nyingine. Like these people walijaribu kujenga nyumba ikafika pahali ikakwama na ikakwama. Sasa ameekelea hapo karibu 2-3 million yake ya savings yote, then hakuna place yote tena yenye ambao ina generate fund inakuja. So hiyo pesa imeenda hivyo, hiyo investment yake 3 million. Loan labda alichukua loan, hii loan lazima ulipe. Yo, kama si loan, kama ilikuwa ni pesa yako ya savings. Hebu imagine umechukua 3 million umeanza kujenga nao nyumba, then nyumba imefika pahali imekwama, haujaingia, haujairent, lazima hiyo pesa yako pia urecover. Yani ile stress itakukula. Me I'm always trying to tell you guys, usikufe na stress bure. Yeah? Ile stress itakukula. Mungu tu anajua. So kama nyumba niliwaambia si yako ya kuishi ama ya familia yako. Ha? Wewe unajenga tu ikae hapo. Nimeenda ushago huko, nimetoka huko, there are a lot of dead assets. Watu wako majuu wamejenga mabungalow kubwa kubwa huko, ya venye tu kunanyesha sikuweza kuchukua video, then ziko tu hapo, eh? Mpaka wochia hata anaweza enda kwa one month, hakuna mtu ambaye anatake care anaziangalia hizo nyumba. Mwenyewe ako tu pahali huko USA, Gulf, hapo huko Canada, German, ametulia. Mimi niko na nyumba yangu nimejenga Kenya, nimejenga Kenya. Hii nyumba by the time unakuja kuanza kuishi already ishaanza kuleak, imeshaanza iko na repair kama 150. So wakati ambao unataka kujenga nyumba, the best time is when you want to come and stay in it. Una mtu kama mimi, I'm planning to retire this year. So hapa ndo nitakuja kuishi na familia yangu venye wanaishi hapa. Yule ni niece wangu, mtoi wangu ako hapo ndani Bradley. My niece anaishi hapa, uliona wife yangu akikuja anakaanga hapa, mtoi wangu saizi ako boarding anakaa hapa, madhe akikuja anakaanga hapa. So this is in use, it's not a dead asset. Wewe uende ujenge nyumba yako huko yenye ambayo imekushinda kumaliza, bali ile pesa yako ungeweka pahali, ikisha kuwa ready sasa familia utajenga nyumba mara moja at the same time, familia yako ingie, umesave. Then one thing I told you guys also, this you see these things, they are not jokes. So these things zinakuja na bill zake, kwa sababu unaona wakati mtu anaishi kwa apartment, apartment kuna vitu zinaitwanga service charge. Service charge ni kama hiyo pesa ambayo unalipa security, pesa ya watu wa takataka, hiyo maintenance ya lift ama ya swimming pool ama nini kama uko nazo around. Sasa imagine umekuja kwa nini kama hii, bili zote ni wewe wewe. Kama ni uchi uko na yeye, huo unamlipa. Kama uko na msichana wako wa job, wewe ndo unamlipa. Kama ni maji nini, hizo hizo zote ni wewe. Sasa si ati utasave that much. Uko na peace of mind kuwa yenyewe hata stima ipotea, hakuna mtu ambaye atakuja kubishia mlango yani month ati nipatie rent. Hiyo nao umeondokea, uko na peace of mind. But lazima ujue kuwa wakati ambao unatembea unafanyanga vitu kama hizi, lazima una cash flow. And this is where I always insist you guys, by the time unajenga kitu kama unaenda kukaa, then unaamua kuwa nataka kutoka place ambayo unatoka na kuja huku, make sure first uko na cash flow. This is the reason as unaona mtu alijenga amekuja home amekaa miezi 3, 4, mwaka, ashaanza kutaka kurudi home, kurudi Gulf. Kwa nini? Hana cash flow. Bills za maji hizo zinakuja kila month constantly, tokens zitakuwa zinaimba daily, kukula watu wataramba ukuta hiyo nyumba ndo walale, lazima watakula chakula.
Hiyo hawataki kujua itatoka wapi. Watoto school fees lazima utalipa. So this is what I was trying to insist, like, lazima ukuwe na cash flow. Wakati unaanza a project, then you want to now to get done na place ambao huko nataka urudi huku, jipange vizuri, kuwa na cash flow ile design, kuwa ukija kukaa huku au utaifikiria tena Gulf. And that's why I was chanuaring you guys about his mama Msa X na Ox, kuwa chukua milioni yako mbili tatu weka hapo kwa hizo maeneo. Hizo milioni yako mbili tatu hauwezi kosa 100 plus thousand every month. Umeshaondokea hiyo stress ya cash flow your whole life umeondokea. Uko na nyumba yako wewe mwenyewe, huwezi kula 100,000 kila month, utakuwa unakula maybe maximum 50, 30 imekutosha bado. Meanwhile unapiga mabiashara zako huku kule, yani ile saa huna stress whether biashara ikuwe poa ili isikuwe poa, umeondokea hiyo stress hiyo ya kushikwa na stress ati kuwa ati hii mwezi biza iko poa, sijui nimerun at a loss nini. Kuna pali ambayo ile do inatoka ina cover, but hii pia sikufanya ukuwe mlezi, kwa sababu hiyo do inaenda kujanga mpaka watu jisa wingi tu, yes, yeye anakaa tu ati pesa ikujange end month. No, kuwa active ndio usizeeke mapema, kuwa active left, right and center, yeah. So I hope watu ambao wanashinda wananiulizanga hiyo swali by now understand kuwa, yeah, I'm always trying to imply that don't build a dead asset, yeah? Dead asset pale ambao hauishi, pale ambao si ya rental, na usianze project yenye utamaliza kwa sababu hiyo pesa yako itashikiliwa hapo, ya, utashikwa na stress, unalipa loan huku nyumba ijaisha, iko katikati, mvua zinanyesha, watu wanaanza kuiba machuma na mamawe na manini, utashikwa na stress. So jipange vizuri, kaa chini, piga hesabu yako kiwewe. Ukichegelea watu wao hata watakupigia hesabu au watakupigia hesabu ya place ambao pia hao watakula. Una understand? Yes. So hope huyo mdeu ambaye anashindanga ameniulizanga hii swali ati coach wewe ulituambia usijenge na wewe umejenga. Mimi nimejengea mama yangu, yes, nimejenga masimba zetu kule home, ya wanaishi huko. Kama unataka kujenga, jenga familia yako ishi ama urent, utakuwa na peace of mind. Unajenga ma dead assets hapo, ati nyumba ziko tu hapo, umejengea macobwebs na mapanya. Hope madam umepata jibu ya.